Hebu niambie, wakati unasikia mara kwanza Hamisa anatoa EP, kitu gani ambacho kilikuwa surprise kwako?
Hamisa ni mchapakazi. Hamisa anajua anachokifanya. Hamisa hakubali kushindwa. Amejaribu kazi zote zinazohusiana na sanaa. Kila sehemu anapogusa, inawezekana kuna sehemu anakosea, kuna sehemu anapatia. Kuna sehemu anakosea, kuna sehemu anapatia. Ameimba, tumeona wote ni mashahidi. Ameimba, ameigiza filamu, amekwenda mbali zaidi, amekuwa mjasiriamali wa kutengeneza vitu vyake na kuwa balozi wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo tunapomtamka Hamisa tunaitamka nembo ya taifa. Ni kati ya wanawake wenye hamasa kwenye taifa la Tanzania. Ni mwanamke ambaye ukimwangalia Hamisa huwezi kudhani kama ana watoto watatu. Yaani ukimwangalia hivi unaweza kusema, Hamisa, kila unapomwangalia hivi una mshtuko, hasa sisi wazee. Unasema alhamdulillah. Unajua ni kutokana yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo. Yamo.
Lakini kikubwa zaidi ninapenda anavyofanya kazi. Ninapenda anavyojiweka mbele kwenye dunia ya kati. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kumsupport Hamisa.
Okay.
Alivyoniambia nikaona hili ni jambo langu mimi, na kati ya mimi ni wa wote. Ni wa wote. Kwa hiyo nimempenda Hamisa, mchapakazi, mpambanaji, lakini Hamisa kikubwa zaidi ni mwanamke ambaye anapambana kuhakikisha anatuvusha katika sanaa hii kitaifa na kimataifa.
Okay.
Yes.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa watu maarufu wachache sana ambao hata ukimwalika bwana Brother Steve na jambo langu lazima utahudhuria. Umekuwa na huu moyo au umekuwa tofauti kidogo kwa na wasanii wengine kuvimbiana, kuringiana. Kwa kweli mbona umekuwa tofauti, ni mtu ambaye unajali kila mtu. Imekaje kwako hii?
Huwezi kumridhisha kila mtu. Kila mtu ameumbwa na idea yake. Kila mtu ameumbwa. Mimi sio kwa mastaa tu. Hata wewe ukifiwa nitakuja. Hata wewe ukiwa na matatizo nitakuja. Na ninaomba niseme tu kwamba mnihusishe kwenye mambo yenu. Sisi tusikubaliane hapa. Msanii yoyote Tanzania hii anamtegemea mwandishi, awe online awe sehemu yoyote anamtegemea, kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi. Nyinyi ndio mnanifanya mimi niendelee kupaa kuwa juu. Kwa namna moja ama nyingine, msijitie unyonge. Twendeni tukubaliane kwamba nyinyi mnatufanya sisi tupate fedha nyingi, lakini tukubaliane, inawezekana nyinyi hamzipati hizo fedha, lakini tuwe tuna moyo hata wa kuwaheshimu tu. Hata wa kuwaheshimu tu. Usimchukulie tu online yule. Mchukulie ndugu yako, dada yako, kaka yako, ili maisha afanyaje yaende. Na kama kuna nafasi ya kumsaidia, msaidie ili nawe awe kama wewe kesho na kesho kutwa.
Okay, sawa.
Yes.
Okay, kwenye interview ambayo alifanya Hamisa leo alisema kuwa kuna posa nyingi ambazo aliwahi kuzipokea na posa ndogo zaidi ilikuwa ni ya shilingi milioni 10 kama sikosei. Kiupande wako, ushawahi kusikia tetesi kuhusiana na Hamisa kutaka kuolewa ama kukubali kuolewa na posa zote hizo zilipopokelewa, ulipata nafasi ya kusikia labda?
Sisi tuliosoma mambo ya dini dini haya, tuna kauli mbiu inasema hivi: mtoto anayezaliwa kwenye falme hawezi kusema kwamba ana uwezo au alitaka kuolewa kwa 200,000. Kwa hiyo anajua kujiongeza Hamisa. Hamisa ni kama mtangazaji, anaweza kusema la, wamekosa tena, kumbe muongo ndo wanashambuliwa. Lakini Hamisa ni mtu ambaye nimesema anajitahidi kwenye industry. Yaani ni mtu ambaye anajua dunia inataka nini. Sasa ukizungumzia miaka ya nyuma, Hamisa kuolewa kwa milioni 30 pua.
Huwa kabisa.
Lakini ukizungumzia miaka ya leo, Hamisa kuolewa kwa bilioni 1 inawezekana kabisa.
Kabisa.
Inawezekana kwa sababu ametengeneza content zake ambazo zinamfanya leo, kesho na kesho kutwa Hamisa anaongeleka midomoni mwa watu. Na hilo ndio mimi nalipenda. Nataka msanii ambaye anaongeleka, nataka msanii ambaye anafanya kazi, nataka msanii ambaye anajituma, na ninamhitaji msanii ambaye anajiongeza yeye mwenyewe. Mmoja wapo akiwepo Hamisa Mobetto.
Okay.
Okay, sawa. Tukija kwenye swala la Steve, Steve ni mtu ambaye anawashika mkono au naweza nikasema anajihusisha na wasanii wengi sana ndani na nje. Lakini tukiangalia kwa mzazi mwenzio ambaye ni Sengo, alisema kuwa uliwahi kumpinga kwenye vitu vyake na kuto kumshika mkono. Yaani ulikuwa kama mtu ambaye anapopata nafasi ya kufanya kazi sehemu unamkingia, yani asipate ile nafasi. Hii unaizungumziaje?
Haya ni mambo ya familia. Mambo ya familia na history nyingi yanaweza kuongeleka yote. Mimi nimefundwa.
Na sifa ya kwanza kufundwa, lazima uyakumbuke yale ambayo umefanyaje, umefundwa. Mimi nimefundwa, yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kuwaje nikaanza kumuongelea kwenye vyombo vya habari. Tuna sehemu yetu, yeye ana wazazi na mimi na wazazi. Tukakaa tukafanyaje, tukayaongea akaisha.
Basi.